Tunaomba si kisima kimoja tu, tunataka kwenye visima viwili vya kutusaidia, manake watu ni wengi, wako huko, wako huko mashamba, kimoja tu hakitoshi. Kwa hivyo sisi tunaomba namna hiyo. Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu ametusaidia kwa kupata kisima. Tulikuwa tukihangaika tukaenda huko. Kwanza mimi siwezi kuchukua jerrycan. Hasa nikuangalia mtu anisaidie. Kwa hivyo tunaomba, tunaweka shukurani, alhamdulillah rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wabaadi. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika maeneo haya ya Tana River katika kijiji cha Dumi. Tumefika hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao umesimamiwa na ndugu yetu kupitia Sharif Muhdhar. Sharif Muhdhar ndiye aliyenipatia ufadhili kama huu ambao aliupokea kwa ndugu yetu ambaye jina lake hataki kutajwa. Kwa hivyo napenda kuchukua fursa hii kumwambia ndugu yetu huyu pamoja na Sharif Muhdhar na kila aliyehusika katika kheri kama hii, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi na Mwenyezi Mungu awape kheri hapa duniani na kesho akhira. Lakini pia napenda kuchukua fursa hii kumwambia ndugu yangu Brother Ali kutoka California ya kuwa pia mradi wako umekamilika wa kisima na alhamdulillah maji ni mazuri, lakini hatujaweza kwenda kuufungua kwa sababu mwakilishi wetu wa maeneo kama yale ambao tumeweza kuchimba hiko kisima amesafiri, amepata udhuru. Kwa hivyo inshallah wakati wote akirudi tutakwenda kuangazia mradi wako. Na pia napenda nimwambie mama yetu wa kutoka Ganjoni, pia mradi wako umekamilika, lakini sababu ni hiyo hiyo, mwakilishi wetu wa maeneo ya Wito hayuko, yuko safari, amepata udhuru, lakini akirudi tu inshallah nitakwenda na nitauangazia na mambo yatakuwa sawa. Mwenyezi Mungu nyote awabariki na wote wale ambao wanaotuma pesa zao kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi, sehemu ambazo kwamba hazina maji leo zikapata maji, wallahi ni mambo makubwa sana, ni mambo makubwa sana. Tukumbukeni ya kwamba sisi hukosa maji siku moja tu katika miji yetu huwa basi ni balaa kubwa, hatuwezi kuishi bila maji, na ndivyo ilivyo, maji ni uhai. Bila ya maji hatuwezi kula hata hiko chakula, maanake chakula ili kije ni lazima kupatikane maji, chakula ili kipikwe ni lazima maji. Kwa hivyo ni furaha kwa watu au wakaazi wa maeneo kama haya wakati tunapoletea khairati kama hizi za maji. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum.
Shukran, mimi ni mzee wa kijiji, nashukuru sana. Miaka nyingi tulikosa maji hapa, na watu sione hivi ni wengi sana hapa, wako mbalimbali, kila mtu yuko shambani kwake. Na huu mwezi wa Ramadhani huu mjamaa amefanya bidii tukapata maji tamu sana, tulishukuru Mungu sana. Na mwenye kufanya hiyo mradi tunamwombea kheri na fanaka pamoja na familia yake kutoka hapa mpaka akhira. Kwa hivyo tungeomba kama ingewezekana hii kisima, kama tungepata mfadhili mwingine, tupate kisima ingine huko mbele mbele, kwa sababu watu kutoka kule kubeba jerrycan la maji paka hapa, ama hawa wameweka hapa, baadaye wataweka kwa kichwa waende paka kule. Kwa hivyo kama tungepata kisima kingine cha pili tungeshukuru Mungu, na hata sasa tumeshukuru. Tunamwombea kheri nyinyi wote ambao mmeshughulika na hii shughuli. Shukran.
Kwanza tunabudu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuweza kufanikisha shughuli kama hii, ila tu inshallah bado kiu ya maji bado iko, na inshallah taala wale wenye kupenda kheri inshallah washikamane na Abu Shuraim ili tuweze kusaidia jamii ya sehemu hii na sehemu nyinginezo. Inshallah taala malipo ya mwenye kumnywesha mtu maji, malipo yake ni makubwa sana kuliko sadaka nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu sadaqa saqiyul mai, ule ubora wa sadaka basi ni maji, kwa sababu maji hutumia kwa kila kitu unachotaka cha mwanadamu, basi lazima atumie maji. Inshallah tunawaambia karibuni, inshallah Mwenyezi Mungu atawajaza kila la kheri na ataepushia kila shari.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.